Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia pamoja na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza uweze kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra, gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Mwanahalisi, sambamba kabisa na hili gazeti la Risasi. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti hili pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke pamoja na Willy Essomba Onana, wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo jana walikuwa na mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara na Mtibwa Sugar, mchezo ambao uliweza kuchezeka pale katika uwanja wa Manungu Complex katika mkoa wa Morogoro, na Simba Sport Club akaweza kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Na habari hii inasema kuna kitu muhimu, pointi tatu ambazo zinakufanya uweze kuibuka na kuweza kukamata nafasi nzuri kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Maxi aja na hesabu mpya, Mrwanda Mzize anatosha Yanga. Maxi aja na hesabu mpya, Mrwanda afunguka, Mzize anatosha kuwa namba 9 pale kunako kikosi cha Yanga Afrika kuchukua mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika TFF isiruhusu tena aibu hii. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. England Hispania ni vita, England pamoja na Hispania ni vita. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kitayosce, tatizo liliweza kuanzia hapa Singida JKU, kumekucha kafu. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa sambamba kabisa hapa na wachezaji wa kikosi cha Mtibwa Sugar. Namuona hapa Jean Baleke pamoja na Willy Essomba Onana, na habari hii inasema Simba yaanza kwa kishindo kunako ligi kuu Tanzania bara, yampiga mtu 4-2 pale kunako uwanja wa Manungu Complex mkoani Morogoro, huku Willy Essomba Onana, Fabrice Ngoma, Jean Baleke pamoja na Clatous Chota Chama wakiipa Simba Sport Club mabao ambapo waliweza kushinda mabao 4-2. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodi ya Kitayosce watupia na lawama, bodi ya Kitayosce watupia na lawama TFF, TAKUKURU kumulika rushwa ligi kuu. TFF pamoja na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini, nazungumzia TAKUKURU kuweza kumulika rushwa ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa.
Kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Gertrude afunguka mazito kazi ya sanaa, huku kocha Burundi hawatamani Pep Zidane. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Fabrice Ngoma pamoja na mchezaji huyu wa kikosi cha Mtibwa Sugar akiwa sambamba hapa akiwania mpira katika mchezo hapo jana ambao uliweza kufanyika pale katika uwanja wa Manungu Complex, Simba Sport Club full time akiweza kuibuka na ushindi wa goli 4 kwa 2. Na habari hii inasema Simba yatafuna miwa Manungu. Simba Sport Club yatafuna miwa Manungu. Robertino mambo ndo kwanza yanaanza. Katika ukurasa 7 gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika wachezaji Yanga Asasi wana roho yetu Jumapili. Wachezaji wa Yanga na Asasi wana roho yetu Jumapili, katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tunaziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fabrice Ngoma, na habari hii inasema Simba samba la Manungu, Simeona samba loketo la Manungu, Simba ikishinda goli 4-2 hapo jana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kutupia karata yao kwanza katika msimu mpya wa mwaka 2023-24, huku wachezaji wanne tofauti wakiweza kuingia kambani na kuweza kuziandikia Simba Sport Club mabao katika ukurasa 7 na ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida Fountain JKU kwa maana leo kimataifa na Man City bingwa UEFA Super Cup, huku Greenwood kurejea Man United wiki ijayo. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF na taasisi ya kupambana na kuweza kuzuia rushwa nchini wapigwa vita rushwa wachezaji na michezoni. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa kama ilivyo katika magazeti mengine. Kuna habari ambayo inamuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba William Somba Onana pamoja na Jean Baleke ambao waliweza kutupia mabao katika mchezo wao jana hapo dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu Complex mkoani Morogoro. Na habari hii inasema Simba yaanza ligi kwa kuweza kuichapa Mtibwa Sugar goli 4-2. Simba yaanza ligi kuu kwa kuweza kuichapa Mtibwa Sugar goli 4-2. Na Zalins wa Chelsea kutumikia Galatasaray katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siku ndo hizo Yanga Afrika siku ya Jumapili kuweza kukipiga na Asas ya kule Djibouti, nani kuweza kuibuka na ushindi na nani kuweza kupoteza katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba William Somba Onana pamoja na Jean Otto Baleke, na habari hii inasema Mtibwa Sugar yachapika Manungu, Mtibwa Sugar yachapika Manungu yakubali kipigo cha goli 4-2, Baleke Onana wakitakata katika mchezo ambao uliweza kuchezeka katika uwanja wa Manungu hapo jana. Katika ukurasa 6 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamvi Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport linaandika Gamondi awafungia mastaa Yanga. Gamondi awafungia mastaa Yanga, sema ni kufa na kupana siku ya Jumapili kuweza kuibuka na alama tatu, lakini pia kuweza kupiga mpira mwingi pale kunako uwanja wa Azam Complex. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Kifaru Ahmed Ali wageuka gumzo, ofisa habari hawa wa timu ya Mtibwa Sugar pamoja na timu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Kila mmoja aliweza kutoa tambo zake mara baada ya mchezo wa jana kuweza kutamatika. Ngoma ya Achi ya Diamond na Koffi haikamatiki. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Jamvi Sport, sasa niliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya watu ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi. Yupo Wilbrod Slaa, lakini yupo Mdude Chadema, na habari hii inasema sintofahamu watuhumiwa kutofikishwa mahakamani, sintofahamu watuhumiwa kutofikishwa mahakamani, kesi ya mke wa bilionea Msuya, shahidi askari ayakana maelezo yake. Katika kurasa 8 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika vyakula hatari kwa afya yako endapo utakula, katika ukurasa 22 ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bajeti lugha ya kigeni ufanisi wa mabalozi, katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika madai ya udhalilishaji wa wanafunzi, madai ya udhalilishaji wa wanafunzi, mkuu wa shule ya Dar achunguzwa. Serikali yaunda kamati mbili za kuweza kuchunguza tuhuma zake, adaiwa kuweza kuwadhalilisha wanafunzi wa kike kingono. Watoto zaidi ya 20 wamtaja, waandika yote aliyowafanyia mwenyewe, ang'aka wazazi wafunguka. Katika ukurasa 7 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii ya kusikitisha na taarifa ya ovyo imeweza kuandikwa kumuhusu huyo mwalimu ambaye sio muungwana na anafanya vitendo ambavyo sio vizuri. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika sababu ya kufungiwa kwa kina The Black Scar ya Mwanza, katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi mikononi mwangu, na aliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amzungumzia Samia Suluhu Hassan. Na habari hii inasema Samia agusa wengi agizo kwa TLC, viongozi wa dini, wanasiasa, wasomi wasifu falsafa yake, apanga vituo mabalozi watatu wahamishwa Kiruki. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika sekondari awali kuwa na michepuo 11, sekondari awali sasa kuwa na michepuo 11. Ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ubunge uhai wa NHIF muhimu wa Tanzania, lakini pia Vodacom kununua hisa zote za kampuni ya Smile. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema serikali yambana Dr. Slaa na wenzake katika ile kesi ya uhaini ambayo inawakabili. Habari nyingine katika gazeti hili inasema wahasibu mahakamani mambaroni kwa milioni 600 za mirathi, CCM yapata mgombea mbunge Mbarali. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shahidi akana maelezo mauaji ya dada bilionea Msuya katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Kijana kotini kumchoma kisu mpenzi wake guest katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Gwiji la Habari Tanzania Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, gazeti huru la kila siku, gazeti la Majira. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Samia apangua vituo vya mabalozi, Samia apangua vituo vya mabalozi katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Mkumbo afafanua kukamatwa kwa Slaa. Profesa Mkumbo afafanua kuweza kukamatwa kwa kina Slaa ni pamoja na Mwabukusi Mdude asisitiza hakuna aliyekamatwa kwa kuweza kupinga uwekezaji wa bandari, asema ni makosa yao binafsi. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza Kwa kiundani zaidi. Chalamila aagiza wazazi kuweza kuchangia chakula shuleni. Chalamila aagiza wazazi kuweza kuchangia chakula shuleni, huku wahamiaji haramu jela mwaka mmoja. Katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matunda ya Royal Tour ya gusa TFS na uhai wa NHIF ni muhimu kwa Watanzania, bunge lasema. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Utafiti, simu pesa ni hatari kwa maisha yako. Utafiti unaonyesha simu na pesa ni hatari kwa maisha yako. Wanasayansi wafurahia ufanisi wa figo ya nguruwe ambayo imeweza kupandikizwa kwa binadamu. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa tuziangazia habari kutoka gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Rais Samia apokea mchapisho wa sensa ya watu 2023 22. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakili Mwakilima, polisi fanyeni sawa na sheria inavyotaka. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NEC yatoa vibali kwa taasisi asasi kutoa elimu kutazama uchaguzi mdogo. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Profesa Kitila, Dr. Nkumbo watia neno kukamatwa kwa kina Slaa pamoja na Mdee. Dr. Mtumba asema aonya mashirika ya kimataifa kuacha kuingilia mambo ya nchi za Afrika, waachie vyombo vya dola viweze kufanya kazi yake. Katika ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Profesa Kitila asema kama kukosoa uwekezaji wa bandari ndio sababu ya kuweza kukamatwa watu wengi wangekuwa wameshakamatwa hadi sasa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, linaandika Profesa Ndalichako, mazingira mazuri ya uwekezaji yachangia ukuaji wa mfuko NSSF, huku Simba yaanza ligi kuu kwa kuichapa Mtibwa Sugar goli 4-2 katika uwanja Manungu hapo jana, ndiko ambako mchezo huo ulienda kuchezwa. Katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahalisi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahalisi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Dr. Wilbrod Slaa, na habari hii inasema wapigana visu msikitini. Habari hii imeweza kutokea Dar es Salaam, wapigana visu msikitini. Habari hii inapatikana katika ukurasa 8 wa gazeti la Mwanahalisi. Haya, habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahalisi nasema shughuli imeanza, shughuli imeanza, kesi ya kina Wilbrod Slaa pamoja na kina Mdude Chadema. Mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, jalada la Dr. Slaa na wenzake bado halijaweza kunifikia, hivyo kwa sasa siwezi kusema lolote kwa kuwa sijui kilichomo na kinachoendelea. Huyu ni Sylvester Mwakitalu ambaye ni mkurugenzi wa mashtaka na jinai. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Askofu Mwakyomba asema tuachane kuweza kuendekeza mambo ambayo yamechochea chuki na uhasama ndani ya jamii yetu, tuache kulipapasua na kuweza kulitoa taifa letu katika amani. Lakini pia kuna Askofu Mwambukumba asema Balozi Dr. Slaa anashikiliwa kwa makosa ya kisiasa na sio uhaini. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Mabere Marando yeye anasema kwa lugha ya kawaida kupindua ni kutumia nguvu za kijeshi, lakini yapo mapinduzi mengine ni yale yanayotokana na mwamko wa kuweza kuwafanya wananchi waweze kuhisi kile ambacho unakiongea ni halali. Ni kauli ya Mabere Marando katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuangaziwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanahalisi, Sasa tuweze kuziangazia habari katika gazeti hili. Kuna habari nyingine ambayo inasema sakata la DP World, mkataba huu hapa, ukitokea mgogoro wahusika watamalizana. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sasa tuweze kuliachana hili gazeti la Mwanahalisi. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahalisi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ipo kamati ya CCM na habari hii inasema kamati kuu ya CCM yateua mgombea ubunge Mbarali. Kamati kuu ya CCM yamteua mgombea ubunge Mbarali. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia Rais Dr. Mwinyi apongezwa. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia ateua wenyekiti VETA na TRC na ngoma nzito kwa kina Dr. Slaa na wenzake. Dr. Ntumbo afunguka aonye upotoshaji huku ashangaa Amnesty International asema waache kuingilia masuala ya hapa nyumbani Tanzania. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Malecela ajitosa DP World, ampongeza Rais Samia, huku bunge la mpongeza Rais Samia maboresho ya PCCF. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. PIC ya ikabako NHIF yasema mtaji umeshuka. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe ambayo ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na ukishabonyeza hilo neno basi bonyeza moja kwa moja alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe maana yetu ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi naweza nikasema huu ni tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma katika siku hii ya leo. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri, tukutane muda na wakati mwingine kama huu katika udukuzi na udondozi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.